Na katika matukio ya mwaka huu wa 2018, watu 228 wamefariki kwa ajali mbaya ya feri nchini Tanzania. Mcheza mpira wa zamani George Weah awa rais wa Liberia. Afrika yapoteza aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, mwanaharakati wa Afrika Kusini Mama Madikizela Mandela, mwanasiasa mpinzani Zimbabwe Morgan Tsvangirai na mwanamuziki wa Afrika Kusini Hugh Masekela. Haya ni baadhi ya matukio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari barani Afrika katika mwaka wa 2018, kama anavyosimulia Mwamoyo Hamza.
Kuanzia vifo vilivyotokana na ajali, viongozi wapya kuingia madarakani, tuzo ya amani ya Nobel hadi kufariki kwa baadhi ya watu maarufu, bara la Afrika lilikuwa na matukio kadhaa makubwa ambayo huenda yakakumbukwa kwa muda mrefu ujao. Nchini Tanzania, simanzi kubwa lilipiga nchini humo mwezi Septemba baada ya watu 224 kufariki katika ajali mbaya ya feri katika ziwa Victoria nchini humo. Serikali ya nchi hiyo ilisema idadi ya watu waliokuwa ndani ya boti hilo walikuwa 265, ingawa uwezo rasmi wa kubeba ni takriban abiria 100 tu. Kiasi cha mwezi mmoja tu baadaye, ajali nyingine katika ziwa hilo ilichukua maisha ya watu zaidi ya 30 waliokuwa katika boti la starehe sehemu ya Uganda ya ziwa hilo. Idadi ya vifo mara nyingi huwa ni kubwa katika ziwa Victoria kutokana na uhaba wa majaketi ya kujiokoa na ukweli kwamba watu wengi hawajui kuogelea. Nchini DRC, Daktari Denis Mukwege mwenye umri wa miaka 63 alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel, yeye pamoja na Muiraki kutoka jamii ya Yazidi Nadia Murad. Mukwege na Murad walishinda tuzo hiyo kwa juhudi zao za kutokomeza manyanyaso ya ngono kama silaha ya vita na mizozo ya silaha. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya Nobel Berit Reiss-Andersen. Walipokea tuzo hiyo mjini Oslo mwezi Oktoba.
Que j'accepte le prix Nobel de la paix. C'est à toutes.
Mapema mwezi Aprili 2018, Abiy Ahmed alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Ethiopia na haraka akaanza kufungua uhuru wa siasa nchini humo na kurejesha uhusiano na nchi jirani ya Eritrea baada ya miaka 20. Ni waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Waethiopia kutoka katika kundi kubwa la kikabila la Oromo. Miongoni mwa mageuzi makubwa aliyofanya ni kuongeza idadi ya wanawake viongozi katika nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na rais wa nchi, jaji mkuu na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Na mwezi huo huo wa Aprili, Afrika Kusini ilimpoteza Winnie Madikizela Mandela, mama huyo aliyekuwa mke wa zamani wa Nelson Mandela, ambaye alikumbukwa kwa upinzani wake usio na woga dhidi ya utawala wa kibaguzi, lakini pia alihusishwa na ghasia na rushwa katika siku za baadaye Afrika Kusini iliporudi chini ya utawala wa watu weusi. Mei 8 mwaka 2018, Wizara ya Afya ya Kongo ilitangaza kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na mlipuko mpya wa virusi vya Ebola, hali ambayo imeendelea kutatiza shughuli nyingi za maisha, kiuchumi na kisiasa katika nchi hiyo hadi mwishoni mwa mwaka huu.
Tuko tunapambana na kazi yenyewe ni ngumu sana mpaka sasa.
Nchini Ghana, mazishi ya kitaifa yalifanyika kwa ajili ya katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Viongozi wengi wa dunia walihudhuria mazishi hayo, ambapo wengi walitoa wito wa kumkumbuka kwa juhudi zake katika kujenga mazingira mazuri ya dunia yenye amani.
He was the first black African to become to the UN Secretary General.
Nako Msumbiji, kiongozi wa siku nyingi wa uasi Afonso Dhlakama, ambaye alichanganya vita vya msituni na upinzani wa kisiasa, alifariki Mei 3 akiwa na umri wa miaka 65.
Commission's concern about humanity, Trial Chamber's finding to compound the error, this was not the first or the only example of the trial chamber conducting
Huku DRC ikiwa katika harakati za kuandaa uchaguzi mkuu, makamu rais wa zamani Jean-Pierre Bemba, ambaye aliachiliwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC baada ya kukutwa na hatia ya uhalifu wa kivita, alirejea nchini mwezi wa 8 akiwa na matumaini ya kuingiza jina lake kama mgombea urais katika uchaguzi wa mwezi Disemba. Lakini juhudi zake ziligonga mwamba baada ya jina lake kuondolewa katika ugombea kwa madai kuwa aliwahi kukutwa na hatia katika uhalifu wa jinai. Mwezi Juni, rais wa Burundi Pierre Nkurunziza alitangaza kutowania awamu nyingine ya uongozi katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020. Tangazo hilo lilikuwa la kushangaza, Hasa ukizingatia kwamba Burundi ndiyo kwanza ilikuwa imepitisha katiba mpya ambayo ingempa rais uwezo wa kuwania tena uraisi na uwezekano wa kubakia madarakani mpaka mwaka 2034. Mwezi wa 10 2018, mke wa rais wa Marekani Melania Trump alianza ziara yake barani Afrika, ziara ambayo ilimchukua katika nchi za Kenya, Malawi na Misri. Ziara hiyo ilikuwa na azma ya kuhamasisha programu za ustawi wa watoto.